Maskani inaitwa gusa unase, maana imekuwa kama pana umeme. Kaguse pale kwenye maskani utanasa hapo hapo. Gusa unase. Maneno mengine naambiwa mimba utatoa, ukimwi je? Imeandikwa maskani, mimba utatoa, ukimwi je? Question mark. Si kwamba wao wanauogopa maneno ya kejeli, si kwamba watu wanaogopa. Wengine hufika kusema ukimwi kama malaria, yaani watu huletewa maadhabu au huletewa adhabu, alafu sema ukimwi kama malaria tu, ukimwi kama malaria. Haujakupata wewe fisadi mmoja. Upate ukimwi kama malaria, haufanani kamwe. Haya yote dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallami lilabid. Haya mmeyachuma kwa mikono yenu na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu waja. Haya tumeyachuma wenyewe, Mwenyezi Mungu anatuletea magonjwa kama haya ambayo ni hatari sana. Yote kwa sababu watu wamekosa uadilifu. Ndani ya uadilifu mna nini? Dhambi ambayo mtu akikosa uadilifu ni dhambi ambayo kila makosa yanaingia. Atakapoacha uadilifu, kila kosa litaingia hapo. Ikiwa mzinifu, ukimwona mtu anazini si mwadilifu. Ukisikia mtu anaiba, ukisikia mtu anaiba maana yake si mwadilifu. Ukisikia mtu hawezi kukaa na watu kwa tabia zake, hana uadilifu. Majirani wanagombana, hata wakieleweshwa kupatanishwa hawataki, hakuna uadilifu maana yake, na wao hawautaki uadilifu. Al-adl huwa aqrabu taqwa, uadilifu huwa unakaribiana katika kumkaribisha mtu awe mcha Mungu. Uadilifu unampelekea mtu awe mcha Mungu moja kwa moja. Kama ataingia kwenye sera ya uadilifu, ataacha shirki, ataacha dhulma, ataacha ufisadi, ataacha kulewa, ataacha zinaa. Unampelekea uadilifu, hatomdhulumu ndugu yake. Yuko tayari kuwatetea wenye kudhulumu, yuko tayari kuwatetea wenye kudhulumiwa. Huu ndio uadilifu. Anodhulumu atetewe. Atetewe vipi anodhulumu? Ili asiweze kuwadhulumu wengine, asiendelee na dhulma yake hiyo, afahamishwe kwamba hiyo ni dhulma.